Bal ilahu fatadala bidalili laisa yadenuhu muwala. Na Bwana Mtume katika kitabu hichi cha Taalimul Banati ukurasa wa 4 anasema, waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ittala'tu fil janna, nilitazama pepo jinsi ilivyo, faraaitu akthara ahliha, nikawaona walioingia peponi, ama watu wake watakaokuwa wanaingizwa peponi na wamo peponi kadhalika. Sifaraaitu, nikawaona, kwa maana kuna wamo watu wamo peponi wakati huu. Nilipowatizama nikawaona. Sawa. Akthara ahliha alfukara, watu wengi walio ndani ya pepo ni mafakiri. Watalatu fi nnari, kisha nitazame moto sasa mpande wa kushoto, faraaitu akthara ahliha, nikaona walio wengi katika moto annisaa, ni wanawake. Wadhalika, kwa maana hiyo mpaka leo hii unaposikia moto wa Jahannam kuna watu wanapata tabu kweli kweli. Wadhalika, na hilo limepelekea kuwa wao wengi wakina mama, liqillati taatihinna lillah, kwa sababu ya uchache wa taa, uchache wa kutii maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ni kweli wanawake sijui huwa wanajisahau vipi, wengi kuswali hawataki, pamoja na kwamba wao wana dharura nyingi, lakini ibada nyingi zinawashinda. Ni kwa sababu ya uchache. Bwana Mtume anasema kilichopelekea ni kwa wingi wa uchache wa taa zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mbaya zaidi, wal azwajihinna, na uchache wa utiifu wao kwa waume zao. Hilo limekuwa ndio sababu kubwa sana ya wao kuwa wengi wamo ndani ya moto wa Jahannam. Na ni kweli mpaka leo wachache sana watiifu, wengi huwa hawasikii wala hawaambiliki wala hawakatazwi wala hawaambiwi na kuelekezwa. Na wakatharati tabarrujihinna, na kuwa kwa wingi na wao kuwa ni wana wingi wa kutoka toka hovyo, hawajistiri, hawajijali. Kiasi kama hii dunia leo, wachache ukiona katika barabara unatembea waliotoka na stara, wengi hawavai, lakini wakiwa wanaona wao wamevaa, ni mtihani. Sasa kama mwanamke atavaa nguo inaonyesha maumbile yake yote, sawa, shaklia na shepu yake yote, huyu kavaa. Tafsiri ya macho ya kawaida amevaa, lakini tafsiri ya ndani huyu hajavaa. Huyo wengi wanatembea wakiwa uchi, kasiyati al-ariyati, wamevaa lakini wako uchi, ndio tafsiri yake, kasiyati al-ariyati, wamevaa lakini wako uchi, ndio wengi wako hivyo. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadithi nyingine Bwana Mtume anasema, ayyuma mraati, mwanamke yeyote, saalat zawjaha talaka, aliyetaka kwa mumewe kuachika, min ghairi basi, pasi na tatizo lolote, akasema tu niache nimechoka. Nini shida? Niache nimechoka, bila tatizo lolote, faharamun alaiha raihatul janna, mwanamke huyu ni haramu kuinusa pepo. Kama harufu ya pepo huinusi, peponi unaingia vipi? Sababu tashwiki ya kunusa ubwabwa maana yake ni kwamba kimeiva chakula, unatakiwa ule. Sasa kama kunusa harufu ya pepo hakuwezekani, huko peponi kunawezekana kwa namna gani? Faharamu alaiha raihatul janna, mwanamke huyo ni haramu kwake yeye kunusa harufu ya pepo. Tafsiri yake peponi haingii. Waqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kisha Bwana Mtume anasema, idha qalat almar'a li zawjiha, mwanamke anapomwambia mumewe, talikni, niache niache, jaat yawma alqiyama, siku ya kiyama atafufuliwa huyo, wawajihuha, na uso wake ukimtazama mwanamke huyo, la lahman fihi, uso hauna nyama, ni makovu tu na mifupa, walisanuha, na wakati huo ukimtazama ulimi wake, khariji min qafaha, umetoka umetobokea katika usogo wake, watahwi ila qahri jahannama, Huku anavutwa anaburuzwa kupelekwa katika shimo la moto wa Jahannam. Allahu akbar. Wa in kanat tasumu nahara, mwanamke huyu hata kama alikuwa ni mwenye kufunga mchana, wataqumu laila, na kuna wakati usiku anasimama kuswali daima siku zote, haijalishi maadamu yeye kajitaka kujiachisha, amesema talikni, niache bwana, sina muda nawe tena. Hili ni janga kubwa sana la hawa wakina mama tunaoishi nao leo. Amerubuniwa kidogo, basi anakuona wewe ndio kila kitu, hauna, wewe ndio kila kitu, umekosa kwake yeye. Matahil. Inshallah naweka kitu hapo.
طل على البرية من حيرة، زان السماء فكان بدرا نيرا. هو رحمة الرحمن ذاك محمد، من جاء غيثا للقلوب مطهرا.
Ghaitha lilqurubi mutahhira ya nabi.
يا نبي.